نور سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislamu, akina kaka, akina dada, wakubwa wadogo, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu hii ya kuzungumzia mambo ya itikadi ya Kiislamu, na mutakumbuka kwamba darsa iliyotangulia au sasa bidhabti tumeingia katika masala ya kuonekana au kutokuonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii usisahau kwamba ni darsa nambari 3, klipu ya 3 katika jumla au katika silsila series za darsa yetu hii. Katika darsa iliyotangulia tulizungumzia aya ya Qur'ani ambayo kwamba ndiyo ushahidi mkubwa katika Qur'ani wa wale wenye itikadi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana siku ya Kiyama. Aya hiyo ni ile ambayo kwamba iko katika suratu Al-Qiyama yenye kusema wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara zinatazama kwa Mola wake. Na tumeeleza kwamba tafsiri sahihi katika aya hii si kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni kungojea rehma yake na kungojea idhni yake. Lakini kama nilivyokuambieni kwamba maelezo katika aya hii ni marefu, kwa hivyo hilo mtazidi kulifahamu katika darsa hizi. Maelezo ni marefu, si mafupi. Tutakuja zaidi kuthibitisha kwa nini sisi tumeifasiri aya hiyo hivyo. Baadhi ya hayo yameshatangulia, lakini mengine yatakuja mbele huko insha Allahu Taala. Sasa wale ambao kwamba wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana siku ya Kiyama hawapingi wao, bali Waislamu wote hawapingi kwamba ni kweli neno hili nadhar ambalo kwamba limetumika katika aya ile iliyopo katika suratu Al-Qiyama. Ni kweli neno hili linaweza kutumika baadhi ya wakati kwa maana ya kungojea. Hakuna anayepinga kwa sababu limo katika Qur'ani. Matumizi hayo katika Qur'ani yamo kwa makubaliano yote. Wafasiri na wote wanafasiri hivyo katika baadhi ya aya. Lakini wanasema kwamba katika aya hii ambayo kwamba ipo katika suratul Qiyama, tafsiri hiyo haiwezekani. Tafsiri hiyo ya kuifasiri aya hiyo kwamba maana yake ni kungojea rehema ya Mwenyezi Mungu, kungojea idhni yake kwamba watu wengi peponi, hapo neno hilo haliwezi kuwa na maana ya kungojea kwa sababu mbili, na moja ndiyo kubwa. Sasa leo tutazistadi hizi sababu mbili, tuone je, nazo pia zina ukweli katika ilmu au ni sababu za kubuni tu. Ndiyo darasa yetu ya leo insha Allah tabaraka wa taala. Wanasema sababu ya kwanza ni kwamba neno hili hapa limekuwa usnida ila alwujuh, limetegemezwa na nyuso. Kwa hivyo hii ni hususan linapokuja kutegemezwa na nyuso, basi halina maana nyingine isipokuwa kuona. Yani aya imesema wujuhun yawma idhin nadhira, nyuso Nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara. Halafu ndio kaja hiyo aya ya pili ni kusema ila rabbiha nadhira, kwamba zitakuwa zinatazama kwa Mola wake. Kwa hivyo neno limetegemezwa katika nyuso, yani kutazama kumetegemezwa katika nyuso. Kwa hivyo maana yake ni kuona. Hiyo ndiyo hoja yao ya kwanza. Na sisi wanavyuoni wetu wakajibu ile hawakulikubali, kwa sababu kwanza hata tukijalia kuna watu kama tulivyoona huko nyuma wanakataa majazi, na aghlabu ya hawa ndio hawa ambao kwamba tunaita mawahabi. Tumefahamiana eh? Sasa unapokataa majazi halafu ukasema wewe kwamba uso utaona, umekataa majazi, umethibitisha majazi, kwa sababu uso hauoni. Uso sio wenye kuona, uso sio chombo cha kuona. Chombo cha kuona ni macho. Tumefahamiana, macho yapo tu katika uso, lakini uso wenyewe sio wenye kuona. Na Waarabu katika lugha yao, hata sisi Waswahili, hata Waingereza hawasemi kwamba raaituhu biwajhi, raaituhu biwajhi, hawasemi kitu hicho. Lau ilikuwa uso unaona, ongeza kusema hivyo na lugha ikawa sahihi, kama vile ambavyo kwamba anasema raaituhu bibasari au raaituhu biaini, nimemuona kwa macho yangu. Na wale ambao kwamba wanakubali majazi pia haitakuwa hoja hii vile vile, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu haisemwi hivyo. Lugha ya Kiarabu haisemwi kabisa kwamba raaitu biwajhi. Kwa hivyo hata ikiwa mtu anakubali majazi pia ibara hiyo haikubaliki. Kwa hivyo hilo ni moja. Uso hapa hauthibitishi kwamba watamuona Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunasema kwamba uso umetumika hapa kwa maana ya kimajazi lialaqati aljuz'iyya, umetumika kwa maana ya kimajazi kwa maana ya usehemu. Uso ni sehemu tu ya mtu. Kwa hivyo haya ni majazi mursal, majazi ambayo kwamba uhusiano wake si kumshabihisha baina au si kushabihisha baina vitu viwili. Kwa hivyo kama tulivyokuwa tumesema sana kwamba njia bora ya kuifahamu Qur'ani ni kusoma Qur'ani yenyewe. Khairu ma fusila bil Qur'an al-Qur'an nafsu. Maneno ya Qur'ani na ibara zake na aya zake, inawezekana ikawa hii hapa haiko wazi ukashindwa kuifahamu, au ikawa ni aya ambayo kwamba ni ambiguous, inaleta maana hii na hile na hile. Je, uipate maana gani? Kabidi utazame aya nyingine. Sasa utazame aya nyingine. Hal kadhalika inawezekana wakati mwingine ikawa aya imekupa fikra fulani, imekuwa na imeelekea, imekuwa na shubha kwa maana fulani, lakini kwa kuta aya nyingine ikaikata ile shubha. Kwa hivyo Qur'an inajifasiri yenyewe kwa wenyewe. Khairu ma fusira bil Qur'an Qur'an nafsuhu. Na ndio maana hata hapa katika aya hii ukitazama utaona kwamba inaelekea kama Mungu utamuona aya hiyo, lakini kalitoa nyingine kule kwamba la tudrikuhu al-absar, ile kule ni katika ummahat al-kitab, hii katika mutashabihat ambayo inabea different shades of meaning, ina maana zaidi ya moja. Aya hii ile kule ina maana moja, haiwezekani kuwa ile yenye maana moja ikaachwa kwa kutegemea aya yenye maana nyingi. Yenye maana nyingi inarejeshwa kule kwenye aya yenye maana moja. Kwa hivyo na maneno mengine halikadhalika. Kwa hivyo katika Qur'ani, je, limetumika neno wujuh, nyuso, kwa maana gani? Sisi tunasema kwamba uso umetumika hapa kwa maana ya mtu mwenyewe, mtu mwenyewe kabisa, ndiyo maana ya uso uliotumika katika aya hii, kwa sababu hii ni ibara ambayo kwamba Kiarabu inatumika na katika Qur'ani imetumika. Na si hivyo tu, hapa katika aya zenyewe hizi tutakuja huko, Kuna qarain, dalili zenye kuonyesha kwamba aliyokusudiwa ni mtu mwenyewe. Kwa nini? Ziko nyingi, lakini nagusia kidogo kwanza na dokoa tu. Hapo mbele kidogo utakuta nyingine kwamba hizo nyuso hizo zitakuwa zimevunjwa au zimeteremkiwa na adhabu ambayo kwamba imevunja uti wa mgongo wake. Sasa uso una uti wa mgongo? Uso una uti wa mgongo? Ni mtu mwenyewe kamili ndio ana uti wa mgongo. Kwa hivyo anakusudiwa hapa ni mtu kamili, sio uso tu. Kwa hivyo anakusudiwa hapa ni uso. Sasa tazama aya nyingine za Qur'ani, ukisoma katika suratu Abasa, Abasa wa tawalla, Mwenyezi Mungu anasema, utakuta aya katika aya 38 mpaka 42. Mwenyezi Mungu anasema wujuhu yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Kuna nyuso siku hiyo, siku ya Kiyama, zitakuwa zinang'ara, zinacheka, zina bishara njema. Nyuso hizo. Na sidhani kwamba uso peke yake unaweza kuwa bishara njema. Halafu Mwenyezi Mungu akasema na kuna nyuso nyingine siku hiyo ya Kiyama zitakuwa zina mavumbi, zinafunikwa na giza totoro, na giza totoro hazitafunika uso tu, zitafunika mtu mwenyewe wote. Lakini baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasema vipi? Akasema ulaika humul kafaratul fajara, hao ndio nani? Ndio makafiri waovu. Kwa hivyo ikafahamika kwamba si uso tu bwana, ambazo kwamba zitakuwa zimefurahi, zinacheka, zina mavumbi nyingine, zimefunikwa na giza totoro, ni watu wenyewe. Kwa hivyo njia bora ni kuichukua aya ya Qur'ani ukaitazama na aya nyingine, namna gani matumizi ya maneno yanayotumika. Na sisitiza tena kwamba katika aya za Suratul Qiyama si kwamba tunaifasiri nyuso kwa maana ya watu kwa sababu imefasiriwa ndivyo Qur'ani ilivyosema katika aya nyingine tu, lakini katika aya zenyewe za Suratul Qiyama karina inaonyesha kwamba ni watu wenyewe. Ziko karina, na karina moja kama hiyo kusema kwamba uso una uti wa mgongo na uso hauna uti wa mgongo, ni mtu mwenyewe kamili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema kule kwamba wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, sio nyuso bwana, ni kwamba watu watakuwa wanang'ara. Kuna watu watakuwa wanang'ara, wanatazama kwa Mola wao. Kwa hivyo ikiwa watu wanatazama kwa Mola wao, wanatazama kitu gani? Wanatazama kitu gani? Hakuna budi pale ufasiri kwamba watu hao wana nini? Wanatarajia, wanangojea, watu wanangojea idhni ya kuingia katika pepo, na wanangojea idhni ya rehema ya Mola wao, idhni au wanangojea rehema ya Mola wao. Na kwa sababu hiyo utaona kwamba kwanza zile aya zenyewe zinaelezea hali ambayo kwamba inatokea katika kisimamo cha Kiyama, kabla ya watu wema kutoka kwenda peponi na kabla ya watu wabaya kwenda katika moto. Na kwa mujibu wao ni kwamba Mungu ataonekana katika pepo. Umefahamu hilo itikadi hasa kwamba Mungu ataonekana katika pepo. Hapa aya zinaelezea habari bado iko katika nini? Katika kiyama. Hawa hawajaenda peponi, hawa hawajaenda motoni. Kwa hivyo ni lazima ufasiri kwamba wanangojea rehma ya Mola wako, wanangojea idhini ya kuingia peponi, wanatarajia. Si hivyo tu, kuna sababu nyingine tutaielezea bado, maanake hapo kuna mambo balagha ametumika mengi. Hapa sasa hivi kama nakwambia nagusia gusia tu hayo. Leo naelezea sababu moja hii kwamba kwa nini uso kule tumefasiri kwa maana ya mtu.
Sasa ukitaka kujua zaidi kwamba kumbe nyuso zinatumika kwa maana mtu kamili, tazama katika Suratul Ghashia, hal ataka hadithu al-Ghashia. Katika aya hiyo, sura hiyo, aya ya kwanza mpaka 4, halafu aya ya 8 mpaka ya 10. Mwenyezi Mungu anasema hivi: hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'ah 'amilatun nasibah tasla naran hamiyah. Hal ataka hadithul ghashiya, je, imekujia wewe? Na je, hii hapa inakuwa haiulizi, ni je ambayo kwamba inahakikisha kwamba hakika imekujia wewe hadithi ya tukio ambalo kwamba linagubika gubika, linafunika kabisa, tukio zito la siku ya Kiyama. Yani wujuhu yawma idhin khashi'a, siku hiyo kutakuwa na nyuso zitakuwa zimedhalilika. Nyuso, tuko katika nini? Nyuso, kuthibitisha kwamba nyuso kule si nyuso kwamba uso huu, ili tukaweza kudai kwamba maadamu Mwenyezi Mungu kasema kwamba uso utatazama basi utamuona. Hajakusudia uso bwana, mtu mwenyewe. Na hapa ndo nasema wujuhu yawmaidhin khashi'a, kuna nyuso zitakuwa zimedhalilika, amilatun nasiba, zimefanya kazi nzito yenye kuchokesha. Sasa fikiri we, uso unafanya kazi, si uso tu bwana, mtu mwenyewe. Lakini zaidi baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasema vipi? Akasema tasla naran hamia, zitaingia katika moto ambao kwamba unawaka sana, moto mkali. Sasa je, ni nyuso zitaingia katika moto? Miguu haingii, tumbo, mgongo haziingii katika moto. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe ndiye atakayeingia katika moto, lakini hapa kaitwa uso, ni majazi mursal, alaka yake so almushabaha, si kufananisha kitu kimoja na chingine, bali ni juz'ia. Hii ni sehemu, uso ni sehemu ya mtu. Ndio lugha ya Kiarabu ilivyo. Tuseme sisi lugha yetu tofauti na wazungu lugha iko tofauti, na kila mtu lugha yake anavyosema. Umefahamiana? Na huwezi kuifasiri lugha moja kama ilivyo literally ukipeleka katika lugha nyingine. Hawa mpango wao kusema ni hivi, hawa mpango wao ni hivi. Ndio hawa siku hizi ambao kama wanatuharibia Kiswahili, wao si Waswahili kwa asili, hawajui Kiswahili. Wanasema Kiswahili, ah, hii maana yake hii ni maana yake ni hivi, wanafanya analogy, kiasi katika Kiswahili. Lugha haina kiasi bwana, haina analogy. Lugha ni wenyewe wanavyozungumza. Ndio hivyo hivyo. Utasikia anasema kwamba usitie chai, kutia ni matusi. Ala, matusi vipi? Ndio Waswahili wanavyosema tia chai, ndio wanavyosema Waswahili. Niwekee chai. Niwekee chai ndio nini? Tia chai ndio Kiswahili. Basi kama ndivyo usiseme pia piga simu, maana kupiga maana yake ni kupiga ni kubiti. Ndio kupiga. Usiseme piga hodi. Usiseme yote, usiseme hayo. Kwa hivyo lugha kila mmoja na mpango wake. Ndio Waarabu wenyewe hivyo lugha wanatumia, anaweza kutumia sehemu ya kitu kwa maana kitu kamili. Tumefahamiana eh? Wujuhu yawmaidhin tasla naran hamia. Zinaingia nini? Zinaingia katika moto ambao kwamba mkali. Halafu tazama katika aya ya mbele, baada hapo wakasema Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema wa wujuhu yawmaidhin na'ima, wujuhu yawmaidhin na'ima, kuna nyuso zitakuwa zimeneemeka, lisa'yiha radhiya, zimeridhia matendo yake ambayo kwamba amefanya duniani, zimeridhia kabisa. Sivyo tu, kumbe na nyuso hizi nazo kinyume na zile hizi zitakuwa vipi? Fi jannatin aliya, ziko katika nini? Ziko katika pepo tukufu, pepo ya juu kabisa. Sasa ni nyuso tu jamani katika pepo? Hapana, mtu mwenyewe, mtu atakwenda peponi, mtu mwema. Kwa hivyo sisi tuna disqualify, tunakataa ile madai, tunakataa hayo ya kudai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana, au ile aya katika sura Al-Qiyama maana yake ni kumuona Mungu, kwa sababu neno kuona limetegemezwa na uso. Tunasema hapana, si sahihi. Kwa sababu kwanza Waarabu hawasemi nimeona kwa uso wangu Kama sisi ambao Waswahili hatusemi, tunasema nimeona kwa macho yangu. Pili ni kwamba neno hilo limetumika kimajazi katika aya ile kumaanisha mtu mwenyewe kamili. Tena hilo si kwamba limeelezwa katika Qur'ani tu, au si kwamba limetumika na matumizi hayo yametumika katika Qur'ani tu, bali karina, context ambayo imo katika aya ile inaonyesha hivyo kwamba kusudiwa pale ni mtu mwenyewe, kwa sababu nyingi. Moja ni kama katika hiyo, kama nilivyokuambieni, ni kutajwa kwamba uso huo una uti wa mgongo na uso hauna uti wa mgongo. Kwa hivyo sababu ya kwanza tunakataa kwa sababu hizi ambazo tumezieleza hapa. Lakini wana sababu ya pili hawa, wana sababu ya pili. Na sababu ya pili ya kusema kwamba aya hile pale haifasiriki ila kwa maana ya kuona. Aya gani? Wujuhu idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Wana sababu ya pili na ndio kubwa yao. Sababu ya pili ni kwamba ile aya imefatana na neno nadhara, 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 usibabaike. Mara nikasema nadhara, mara nadhiratun, mara nyingine nikasema yanzuru, mara nyingine nikasema yanzuruna, mara nyingine nadhiratun. Maana ni moja, Chimbuko, root word ni moja. Hizi tu ni tasarufati kama Kiswahili. Anatazama, ametazama, utazamaji, mtazamaji, mwenye kutazamwa, maana moja. Kwa hivyo nitakaponukuu vote wewe base fikira yako pale pale kwamba kinachozungumzwa ni neno nadhara. Kwa hivyo wanasema kwamba neno hili nadhara limetumika hapo na limefuatana na herufi ila, na linapotumika matumizi hayo halina isipokuwa maana moja tu, maana yake ni kuona tu. Mwenyezi Mungu akasema ila rabbiha nadhira, asili yake nadhiratun ila rabbiha. Cha nyuma kimewekwa mbele, cha mbele kimewekwa nyuma kwa sababu za kibalagha. Bado hatujafika huko, tutaeleza baadaye vile vile, kwa sababu kama nilivyokuambieni aya hii ni maelezo mengi. Ila rabbiha nadhira. Kwa hivyo aya imefuatana na neno ila, neno nadhara limefuatana ila. Kwa hivyo maana ni kuona tu. Kwa hivyo kama ni hivyo Mungu tutamuona, kwani tusimuone? Na akasema ila rabbiha nadhira, akasema neno nadhara, akatumia nadhara na ila, tutamuona tu. Hiyo ndiyo hoja yao nyingine. Sisi tunasema hapana, si kweli. Hoja hii ni hoja ya kuunda, haina ushahidi katika Qur'ani, haina ushahidi katika hadithi, haina ushahidi katika maneno ya Waarabu wenyewe, haijulikani hasa. Na hayo nayo mengi, mimi huyakuta mengi sana hoja za kuunda namna hiyo, nazikuta wanafananisha tu wao kwamba ikija hivi itakuwa ni hivi, ikija hivi itakuwa, wala haipo hasa katika lugha kabisa. Ni ladha unaihisia katika mdomo wao wanapozungumza, wanadhania ni hivyo, ni dhana, lakini kinachotakiwa ni ushahidi. Si hivyo tu, kumbe ushahidi wa Qur'ani na hadithi na lugha ya Kiarabu uko tofauti na hivyo wanavyosema wao, ni tofauti hasa katika Qur'ani. Kwa mfano ukisoma katika sura ya 3, suratu Ali Imran aya 77, hapo limetumika neno hilo nadhara na limefuatana herufi hiyo ila kama wanavyosema wao, na halimaanishi kuona, na atakayefasiri kuona hapo basi ni kafiri, kisha kufuru, mushrik, si muislamu hasa. Kwa sababu ukifasiri neno hilo hapo kwa maana ya kuona, kushamtia kasoro Mungu kwa makubaliano ya Waislamu wote kwamba hiyo si katika sifa ya Mungu, na atakayetakidi hivyo si Muislamu. Aya inasema innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa imanihim thamanan qalila, wale ambao kwamba wanauza ahadi za Mwenyezi Mungu na viapo vyao kwa thamani ndogo. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, hao hawana fungu, hawana nasibu, hawana thawabu, hawana chao siku ya kiyama, siku ya huko akhera. Huko akhera hapati chochote hao, hapati pepo. Wala yukallimuhumullahu, bali Mwenyezi Mungu hawasemeshi hasa watu namna hiyo. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu hawasemeshi hasa. Halafu yanakuja maneno haya yazingatie, ndiyo maudhui yetu. Mwenyezi Mungu anasema wala yanzuru ilaihim, Wala yanzuru ilaihim, neno lile lile nadhara na ila, kama kule katika suratul Qiyama, ila rabbiha nadhira, neno ila limefuatana nadhara, na hapa wala yanzuru, hii ni present tense, wakati uliopo au unaokuja pia unaweza kutumia. Kule ni jina la mtenda ambalo kwamba linatokana na kitendo hichi hichi, kule nadhir, hapa yanzur, maana moja eh? Kwa hivyo wala yanzuru ilaihim, ikiwa wewe utadai kwamba maana kila neno nadhar likifuatana ila maana yake ni kuona, kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu kati ya neno ila wala la la yenye kukataa, wala yanzuru ilaihim, kwa hivyo itakuwa maana yake yeye Mwenyezi Mungu hawaoni watu hao, itakuwa hawaoni, Mwenyezi Mungu hawaoni viumbe vyake, ndio Mungu huyo. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anasema wala hawaoni, hawatazami. Wewe utafasiri kwamba wala hawaoni, sio kufuru. Wala yanzuru ilaihim yawm alqiyama, hawatazami kabisa siku ya kiyama. Neno lile nadhara na ila, je, maana yake hapo Mwenyezi Mungu hawaoni? Wewe unatuambia kwamba kile kija nadhar na ila maana yake ni kuona. Hapa anasema kwamba hawatazami nadhar na ila, lakini imekuja negative, kwa hivyo itakuwa hawaoni. Kwa hivyo tunasema kwamba madai yale si ya kweli kabisa, hayapo katika Qur'ani, hayapo katika Sunna, hayapo katika lugha ya Arabu, kwamba neno nadhar likifuatana na ila haliwi isipokuwa maana ya kuona. Si kweli, ni maneno ambayo kwamba hayana ushahidi wowote. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anakata rehema yake, yani hawatazami, ana waamil yuamiluhum muamalata man la yanzur ilayhi, anamfanyia kama vile ambavyo kwamba hamtazami kabisa, yani mfano wake ule muamala wake kwamba atakata rehema yake kabisa, makazi yao ni motoni, ndio maana yake, katika rehema hawaipati. Wala yanzur ilayhim, hiyo ndio maana. Ukija katika Suratul Baqara aya 280, aya 280, hapo Mwenyezi Mungu anaeleza habari ya mambo yetu ya kijamii na kiuchumi na kipesa. Tuna wakati tunakopana, mtu hana pesa ndio kukopa kwa mwenzake, lakini mwenye kulipa inakuwa kwa wakati mwingine, mwenye kudaiwa inakuwa hana, bado hali haijaruhusu, maskini. Mwenyezi Mungu kaamrisha kwamba tumvumilie, tuvute wakati, tungojee mpaka awe pesike. Katika kusema hivyo anasema maneno haya aya Qurani, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisarah. Wa in kana dhu usra, ikiwa mwenye kudaiwa ni mwenye hali nzito, fanadhiratun ndio neno lile lile chimbuko moja, Nadhara yanzuru, andhara yundhiru, chimbuko ni moja, madda wahida, the root word is one. Mefahamiana eh? Kwa hivyo fanadhiratun ila maisara, Mwenyezi Mungu anasema kwamba tungojee mpaka tungojee hali nyepesi. Sasa wewe hapa utasema kwamba kila nadhar ikifuatana ila, maana yake nini? Maana yake ni kuona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anasema itakuwa kwamba atapokuwa na hali nzito, basi tuione hali nyepesi. Kwanza hali haionekani, ule wepesi hauonekani kwanza, na kwa hivyo hakuna mfasiri na alofasiri hapa kwa maana ni kuona, ikiwa ni Ibadhi, ikiwa ni Sunni, ikiwa ni Shia, hawasemi kuona, wanasema kungojea tu, ungojee mpaka wepesike. Kwa hivyo neno nadhar katika Qur'an limetumika, limefuatana ila, na halikuleta maana ya kuona kamwe. Maana hiyo inakubalika, kama haikubaliki ipo, unaweza, lakini ni kwa mujibu wa context, karina. Tusidai kwamba linapotumika kwa nadhar na ila kwamba halina isipokuwa maana moja, si kweli. Inawezekana kama maana kuona, inawezekana kama maana kungojea, inawezekana kama maana nyingine kuzingatia. Yote katika Qur'ani yamo, yote katika Qur'ani yamo. Kwa hivyo Qur'ani haiwasapoti. Je, katika hadithi Mtume anasema nini? Kuna hadithi nyingi mno mno katika Riyadhus Salihin ukisoma, kwa sasa hivi sikumbuki pahala gani, utakuta Imam Nawawi amenukuu hadithi pale inasema Inna Allaha la yanzuru ila rajulin ata rajulan au imra'atan fi duburihima. Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu hamtazami mtu mwanamume ambaye kwamba amemuingilia mwanamume mwenzake au mwanamke katika sehemu zao za nyuma, yani kinyume na maumbile. Hamtazami. Katika kusema hamtazami, katumia neno lile lile nadhara, na limefuatana na herufi ile ile ila. Inna Allaha la yanzuru, Mwenyezi Mungu hatazami. Sasa wewe ukiniambia kwamba yanzuru na ila inapofuatana maana yake ni kuona, kwa hivyo Mwenyezi Mungu haoni, Mwenyezi Mungu hamuoni mtu ambaye kwamba anafanya hayo. Kwa hivyo kama hamuoni atamwadhibu vipi? Na hamuoni. Kumuona hamuoni atamwadhibu vipi sasa? Kwa hivyo si kwamba hamuoni bwana, anakata rehema yake. Kila pahala neno litafasiriwa kwa mujibu wa qara'in zilivyo, context inaeleza vipi. Kwa hivyo hapo ndio wewe mwenyewe utajua uliweke katika tafsiri gani. Tusidai mambo ambayo kwamba hayapo katika lugha kabisa, kwa ulalamishi tu kwamba kuna itikadi tunaitaka, sisi tunaitakidi Mungu ataonekana, basi kwa hivyo aya tuzipinde pinde, tuseme maneno hayapo katika kaida ya lugha. Hapana, hicho haikubaliki hicho bwana. Lazima tuende kwa mujibu wa taratibu za kilugha zilivyo, taratibu za fani nyingine zilivyo, balagha, usuli, sarfu, nini zote ziwekwe hapo zituongoze. Tusipinde pinde, tusitaki kupinda pinda lugha nini itikadi. Haipindiki itikadi. Wala tuchukue juu juu kwa kitu kimesema aya hiyo hapo imesema tayari tuchukue tu, atuitazame na maana gani. Sijui tunatoa tafsiri ya aya lakini inapelekea kuitupa aya nyingine au kujigongana na aya nyingine, ina maana tafsiri yako bado ni batil. Tafsiri lazima iwe salimu, iwe haigongani na aya yote ya Qur'ani. Hiyo ndio tafsiri itakuwa sahihi. Ikiwa inagongana aya moja tu au kipande cha aya, si tafsiri sahihi bado. Qur'ani haigongani. Halafu katika Sahih Bukhari na nyinginezo utakuta hadithi ya kusema la yanzuru Allah yawm al-qiyama ila man jarra izarahu batara. Mwenyezi Mungu siku ya kiyama hamtazami yule ambaye kwamba anaburura au anaburuta seruni yake, na katika riwaya nyingine thaubahu, nguo yake, batara, kwa kibri, kwa kujiona na majivuno. Ndugu Waislamu, mwanamume haruhusiwi kuvaa nguo ikavuka vifundo viwili. Ni makosa. Lazima nguo yake iwe juu ya vifundo, isivuke vifundo mpaka kwenye kifundo, lakini isije ikavuka. Mwanamke karuhusiwa ifike mpaka chini, na baada ya chini aongeze dhiraa nzima. Ikiwa itakuwa anakuja upepo unafunuka, inaogopa, basi ikishafika chini karuhusiwa tunaongeza dhiraa nzima. Lakini mwanamume mwisho wake ni hapo, isivuke vifundo. Kwa hiyo Mwenyezi Mtume anasema kwamba atakayevuka vifundo nguo yake, basi huyo Mwenyezi Mungu hamtazami. Katika kusema Mwenyezi Mungu hamtazami, katumia neno lile lile ambalo kwamba kalitumia katika suratu Al-Qiyama, na imefuatana na herufi ile ile ambayo kwamba iko katika suratu Al-Qiyama, la yanzuru ila man jarra. Kwa hivyo je, Mwenyezi Mungu hamuoni? Kwa hiyo anatuambia kwamba ikija hivi maana yake ni kuona. Hapa anasema la yanzuru, haoni, itakuwa haoni basi. Na mfano wake ni hadithi yenye kusema man jarra thawba khuyala lam yanzuri Allahu ilayhi yawm al-qiyama, yule ambaye kwamba ataburuta nguo yake kwa kujiona, kwa kibri, basi Mwenyezi Mungu hatamtazama siku ya Kiyama. Kwa hivyo tafsiri yao haisapotiwi, haiungwi mkono na chochote katika maandiko ya Qur'ani na hadithi ya Mtume, bali ni kinyume, inagongana. Yani kudai kwamba neno nadhar likifuatana ila halina isipokuwa maana moja, basi unajigonga, unaipinga Qur'ani, unapinga sunna za Mtume. Samahati Sheikh Al-Khalili katika kitabu chake Al-Haq Dam na vinginevyo amenukuu pia maneno ya Arabu, beti za Arabu. Usisahau kwamba Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Kuifasiri kwake ni lazima isipingamane na lugha ya Kiarabu. Lazima iwe lugha, tafsiri yako iko kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu.
Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyya, tumeteremsha Qur'ani hii kwa lugha ya Kiarabu. Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwaj bilisanin arabiyyin mubin, Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu iliyo bayana kabisa. Lakini usahau kwamba Kiarabu chenyewe si cha leo. Hawa Waarabu wa leo wanahitaji ushahidi wao pia wanaposema kitu. Ni Kiarabu kile cha zama za jahilia, zama za Mtume na baada ya Mtume kidogo. Baada ya hapo tena Kiarabu kimekuwa corrupted. Lugha ya Kiarabu imekuwa imechafuliwa chafuliwa. Hakuna tena Kiarabu. Leo Waarabu hata ukitamka Kiarabu yenyewe kitamka rongi. Utakuta wakati mwingine pahala pa kasra ameweka fatha, pa fatha ameweka kasra. Atakwambia sayara mustamila. Sayara mustamila. Gari ndio imetumika. Baada ya kusema mustamala, ma mustamala, huisikii ile fatha wewe. Mustamila. Mmoja imamu nasali naye kila siku anasalisha, anaambia ile neno mbona unatoka kasra wewe kasra? Anasema hata mka fatha mie. Lakini haitoki wasikie kasra wewe. Mfahamiana kwa sababu ni ulimi ndimi nishazoea yani. Misri atakwambia qala, atakwambia ala. Ala. Kwa hivyo ni hivyo. Sio lugha hii, ni lugha ya zamani katika enzi ambayo kwamba imeteremka Qur'ani. Sasa Waarabu wenyewe walikuwa wanatumia neno hilo nadhar na ila, na wana maana kutarajia, wana maana kungojea, ndio wakitumia. Hassan bin Thabit, mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anatunga mashairi bwana huyu ya kumdefend Mtume, kumtetea Mtume. Na Mtume anaambia endelea, waruhu qudus ma'ak, na Roho Mtakatifu yuko pamoja na Jibril yuko pamoja nawe. Anasema Hassan bin Thabit katika mashairi yake, wujuhun yawma badrin nadhiratun ila arrahmani yati bil falahi, nyuso siku ya vita vya Badri, nadhiratun, zilikuwa ni zenye kutazama, ila arrahmani, kumtazama Mwenyezi Mungu, yati bil falahi, aleta ushindi. Sasa wewe ukiniambia kwamba neno nadhara likifuatana ila, maana yake ni kuona tu. Kwa hivyo siku hiyo ya vita vya Badr masahaba walikuwa wakimuona Mwenyezi Mungu maana yake, na hilo wewe hulikubali. Kwa hivyo kama hulikubali utakuwa umejigonga. Siku ya vita vya Badr masahaba walikuwa wanamtarajia Mwenyezi Mungu alete ushindi, maana yake wanatarajia au wanangojea Mwenyezi Mungu alete ushindi, wanahakika kwamba leo ushindi utakuja tu, wanautarajia wenyewe. Ndio maana nini nadhiratun ila rahmani, sio maana kwamba walikuwa wakimuona. Mshairi mwingine vile vile anasema wujuhu bahalil alhijaz ala alhawa ila malikin kahfi alkhalaiq nadhira, kama kuna nyuso za wale watu wakarimu, mabwana wale wa Hijazi wale, juu ya matamanio yao, matamanio walikuwa na shauku yani, ila malikin kahfi alkhalaiq nadhira. Maana yake nini hizo nyuso? Nadhiratun ila malikin kahfi alkhalaiq, zilikuwa zinatazama kumtazama mfalme ambaye kwamba yeye ndio pango la viumbe, yani makimbilio, the asylum, watu wanakimbilia hapo kwa huyo mfalme. Sasa nyuso zinamwangalia, nyuso yenyewe pengine hata hayupo mwenye kuangalia wenyewe, yuko wapi? Pengine mfalme kama alikuweko Maka, wao pengine wako Riyadh huko, wako Madina, wako wapi, wako wapi, lakini wanaambiwa wanamwangalia mfalme. Nini maana yake? Wanamtarajia yeye, maana yake kila mmoja ana shauku kuona naye kwa alivyokuwa mkarimu. Wujuhu bahali al-Hijaz ala al-hawa ila malikin kahfi al-khalaiqi nadhira. Na mwingine anasema mshairi Jumail bin Ma'mar anasema wa idha nadhartu ilayka min malikin wal bahru dunaka zidtani na'ma, ndipo kutazama wewe hal kaunuka malikan, kwa sababu kaunika malikan, kwa sababu wewe ni mfalme, yani kwa hali ya kuwa wewe ni mfalme na kutazama wewe hali ya kuwa ni mfalme, basi bahari haikufiki wewe kwa ukarimu. Bahari inatoa malulu manini yote, basi ukarimu wako hujafika. Wal bahru dunaka zidtani ni'ma, basi na mimi ukanizidishia kunineemesha. Sio maana yake nilipokuona bwana, sio nilipokuona wewe, katumia neno nadhar na ila, lakini maana yake sio nilipokuona. Wa idha nadhartu ilayka min malikin, nilipokutarajia wewe, nilipokungojea wewe, Kwa sababu wewe ni nani? Mfalme. Na mwingine anasema mshairi, inni ilaika lima wa'adtani lanadhiru nadhara alfaqiri ila alghaniyi almusiru. Asema inni ilaika lima wa'adtani lanadhiru, mimi nilivyo kutazama wewe kwa kile ambacho kama umeniahidi, na kutazama kwa sababu ulichoniahidi, si kwa maana kutazama na kungojea. Uniahidi kitu huko nyuma utanipa, kwa hivyo nakingojea, sio nakuona. Manake itabidi useme kama manake ukisema kwamba nadhar na ila likifuatana manake ni kuona. Kwa hivyo manake itakuwa mimi ninapokuona wewe kwa sababu ya kile ulichoniahidi, na hii lugha haina logic. Ninapokusubiri na kukungojea wewe, ninapokutarajia kwa sababu ya ulichoniahidi na kutarajia. Nadhara alfaqiri ila alghaniyi almusiru, mfano wake ni kama mtu fakiri anapomtazama mtu tajiri ambaye kwamba katika hali nyepesi na pengine hamuoni. Kwa hivyo maskini si kwamba hapa, si kwamba anamuona tajiri, anapomtarajia, anapomsubiri ampe chochote na yeye, ndio maana yake. Na hizi maana ambazo kwamba ziko wazi wala haziwezi kuwa upinzani. Mote humo limetumika neno nadhar, limefuatana na herufi ila, halijaleta maana ya kuona. Na mwingine anasema kullu alkhalaiqi yanzuruna sijala nadhara alhajiji ila tulu'i hilali, viumbe wote wanasubiri fungu lake, kama vile mahujaji, viumbe wote wanatazama, samahani, viumbe wote wanatazama fungu lake, kama vile mahujaji wanavyotazama kuchomoza kwa mwezi. Mote humu si kwa maana ya kutazama hivi kwa macho, ni kwamba viumbe wote wanasubiri, wanangojea fungu lake. Mfano wake ni kama hujaji wanavyongojea mwezi uchomoze, so wanavyouona mwezi, so maana yake mahujaji wanavyouona mwezi, wanavyongojea mwezi uchomoze wapate kuanza ibada zao za hija. Kwa hivyo tumejibu pointi mbili hizi. Tumejibu pointi ya kwanza kwamba si kweli madai kwamba kila ambapo kwamba limetumika neno kwamba kutegemezwa neno nadhar na kwenye nyuso limethibitisha kwamba maana yake ni kuona. Tunasema si kweli kwa sababu matumizi hayo katika Qur'ani kwanza hayapo, wala hayapo katika lugha ya Kiarabu, kwamba nadhar na raaituhu biwajhi, hakuna. Jambo la pili ni kwamba matumizi katika Qur'ani na lugha ya Arabu wanatumia wajhi kwa maana ya mtu mwenyewe, uso, lakini kwa maana mtu kamili. Na hapa karina ipo yenye kuonyesha hivyo kwamba nyuso hapa zimefuatanishwa na uti wa mgongo, kwamba uti wake wa mgongo nyuso hizo utateremkiwa na balaa wenye kukata uti wa mgongo. Kwa maana hiyo ikafahamika kwamba si nyuso tu, bali ni mtu mwenyewe. Na hii ni lugha inatumika katika Qur'ani ambayo kwamba ni majazi mursal. Halafu wakaja kusema kwamba vile vile kwamba lakini pia neno hilo nadhar limefuatana na herufi ila, na likifuatana na herufi ila halina isipokuwa maana moja tu, maana yake ni kuona. Kwa hivyo tutamuona Mungu. Tumesema si kweli. Qur'ani imeeleza katika aya kadha limetumika neno hilo nadhar, kuona au kutazama, limefuatana ila na limeleta maana nyingine kabisa, na mwingine ukilifasiri hivyo ushakufuru. Sasa umefahamiana eh? Huku sehemu moja limemaanisha kwamba Mwenyezi Mungu atakata rehema yake, na sehemu ya pili limemaanisha kungojea, na limefuatana nadhar na ila. Na katika hadithi za Mtume halikadhalika limetumika kama ulivyoona, na katika lugha ya Kiarabu limetumika namna hiyo. Kwa hivyo tumesema katika hoja hizo hakuna hoja. Naishi hapa leo inshallah tabaraka taala. Bado maelezo katika aya hii kama nilivyokuambia ni marefu. Tutaendelea darasa nyingine katika maelezo juu ya aya hii mpaka tutapofahamiana, na inshallah mtafahamu, tutakwenda katika aya nyingine. Pia aya hii kuna hadithi zake ambazo kwamba tunahitaji kuzijadili vile vile. Hadithi za pande mbili, hadithi za wenye kuthibitisha na wenye kukataa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا، يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.